Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu ya mapenzi. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Usiache kusubscribe. Sehemu ya 7, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Amy pamoja na Israeli walikuwa wanazungumza mengi kuhusiana na mahusiano. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 8. Watu walifika Udzungwa na kila mmoja alikuwa anafurahia kweli kweli. Du. Nazidi kuandika historia nyingine ndani ya maisha yangu kwa kweli. Ami alizungumzia vile akiwa anamtazama tu Queen aliyekuwa amekaa pembeni yake. Ina maana kwamba ndo mara yako ya kwanza kabisa kusafiri safari kama hizi kweli? Queen alimuuliza vile Ami huku akiwa anamtazama usoni. Ya. Nilikuwa sijazoea kabisa kusafiri. Nilikuwa sijazoea kabisa mambo kama haya. Alijibu vile Ami akiwa anatabasamu tu. Taratibu watu walianza kushuka kwenye gari huku wakiwa wanashangaa mazingira ya ile hifadhi ya misitu. Wahudumu pamoja na wahusika wa ile hifadhi waliopokea na kuwapeleka sehemu maalum kwa ajili ya kuwapa maelekezo na elimu ya mahala pale. Mambo yaliendelea na kila mmoja wao alikuwa anafurahia sana kwa yale maelekezo waliokuwa wanapewa mahala pale. Na cha kupendeza zaidi ni kwamba kila walipokuwa wanaelekezwa kuhusu jambo fulani, basi walikuwa wanaonyeshwa pia na picha zake. Ina maana kwamba tutaenda hadi pale? Israeli alimuuliza vile Amy aliyekuwa amesimama tu pembeni yake. Ya, tutaenda. Vipi kwani? Ah, hapana. Hakuna kitu, nilikuwa nahitaji tu kujua kama tutaenda kupaona pale mubashara kabisa. Israeli alijibu vile akiwa na tabasamu. Kwa mkweli bwana, ya kwamba wewe ni muoga kwenye maporomoko? Ami alidakia vile. Wewe kuwa mkweli tu mzee. Kuwa mkweli kwamba wewe ni muoga kwenye maporomoko? Ami alidakia vile huku akiwa anatabasamu na macho yake akiwa kwa Israeli. Amy na Queen waliisha kucheka tu huku akimtazama Israeli. Na Israeli mwenyewe alikuwa anamtazama tu Ami kwa jicho baya akiwa anathibitisha kwamba alikuwa amechukia. Wenzake wote walikuwa wanacheka, lakini yeye aliisha tu kuwatazama huku kama akiwa amechukia. Alafu sitaki na mimi nitoe siri zako, umesikia? Israeli aliamua kujitutumua vile kwa kujibu mapigo. Itapendeza kama utafanya hivyo. Amy akadakia vile huku akiwa anamshika Israeli begani huku akiwa anacheka. Hana cha kuzungumza huyo. Labda afanye kutekeleza tu skendo kama waandishi wa habari ndo anilipue. Ami alizungumza vile akiwa anamshika Israeli kichwani na kisha kutabasamu. Usinishike basi mzee. Unataka kunipatia rushwa kusudi nisianike uchafu wako hadharani? Hauna jipya mzee. Ami alijibu vile huku akiwa anatazama mbele kule ambapo alikuwepo yule jamaa aliyekuwa anatoa maelekezo. Watu wote walitulia na ukafika muda wa kupata chochote kitu kwa ajili ya kujiandaa na kwenda kwenye utalii wa kutembea kwa miguu. Wewe mbona vitu vyako napenda sana kuficha kwenye begi vipi? Israeli alianza kumchokoza vile Ami. Mzee vipi, mbona unakuwa na kelele kama ndugu wa mume? Acha basi dharau kaka. Usinitafutie kesi ujue. Israeli alizungumza vile akiwa anamtazama Ami aliyekuwa yuko busy tu akitoa box la biskuti ili apate kula. Mimi nazungumza na wewe alafu unajifanya uko busy tu na hayo mabiskuti yako. Hiyo ni dharau mzee, unajua. Israeli alizungumza vile kwa akiwa anatoa naye box lake la biskuti vile vile. Kaka kila mtu hapa na vitu vyake. Sasa sijui kelele kelele za kitu gani hapa. Ami alizungumza vile kwa dharau huku akiwa anageukia upande wa pili. Huo ni uchoyo sasa mzee. Hebu kausha basi. Ile Ami anamalizia tu kusema kauli ile. Mara Amy pamoja na Queen wakawa wameshafika walipokuwa wamekaa kina Ami na kukaa nao. Haya sasa. Israeli alisikika huku akiwa anajifanya anazungumza peke yake. Mbona kama mmezinguana vipi? Queen akauliza vile huku akiwa anawatazama mtu na rafiki yake waliokuwa wamekaa kwa kupeana migongo. Hakuna hata mmoja aliyehangaika kumjibu Queen, zaidi tu ya kila mmoja akiendelea tu kufakamia biskuti zake ambazo alikuwa anakula.
Wakati wanaendelea tu kuwashangaa, mara kila mmoja akajikuta akiwa amebanwa na biskuti na kuanza kuhangaika kutafuta maji. Israeli alianza kutafuta maji ndani ya begi lake, lakini hakukuta chupa ya maji. Na kwa upande wa Ami, yeye pia mambo yakawa ni kama rafiki yake tu. Mwisho wa siku akabaki wanatazamana na hali ya kuwa biskuti zilikuwa zimewakaba kooni. Taratibu kwa mbwembwe, Amy pamoja na Queen wakatoa chupa zao za juisi na kuanza kunywa kwa mapozi huku akiwa wanatazama kina Ami. Kila mmoja akabaki akiwa anatamani tu kunywa zile juisi huku akiwa anatazamana kwa muda. Na kisha wakajifanya kama zile biskuti zimepita kwenye koo vile na kulala wakigeukia upande wa pili. Lakini kiukweli bado zilikuwa zimewakaba kooni na walikuwa kwenye hali mbaya kweli kweli. Wakati Israeli pamoja na Ami wakiendeleza tu ule ujinga wao, mara kila mmoja kaisi anashikwa mgongoni, na walipogeuka kila mmoja kabaki tu akiwa anashangaa. Kwa upande wa Ami, yeye akajikuta akiwa anapoa ghafla mara baada ya kumwona mtu aliyemshika. Katika moyo wake Ami hakufurahia kabisa, kwa sababu aliyekuwa anatarajia kwamba ndiye aliyekuwa amemshika sio yule aliyekuja kumpatia juisi. Ami alikuwa anajua fika kwamba Amy ndiye angekuja kumpatia juisi, lakini alikuja Queen na Amy alienda kumpatia Israeli ile juisi. Ami alimtazama rafiki yake kumkonyeza, kisha wakajifanya watu wamegoma kunywa zile juisi. Amy na Queen walitazamana na kisha na wao wakakonyezana na kisha wakasimama na kuondoka zao. Huko nyuma Ami pamoja na Israeli wakabaki wakiwa wanashangaa tu, kwa maana hawakutarajia kabisa kama wale wasichana wangeondoka. Haraka haraka Ami alinyanyuka na kwenda kumfakamia mwanafunzi mwenzake wa kike aliyekuwa anafahamika kwa jina la Linda. Akampokonya maji aliyokuwa ameyashika mkononi. Linda akajikuta akiwa anashtuka na kuanza kukimbia huku akiwa anakunywa yale maji. Linda alishindwa kabisa kumkimbiza Ami kwa sababu alikuwa ni mnene sana na asiyekuwa anajiweza kukimbia. Ami alikunywa yale maji na kisha akamrushia chupa Israeli. Israeli alichukua begi lake tayari kwa kwenda kuungana na wenzake. Na kisha akachukua begi lake tayari kwa kwenda kuungana na wenzake. Mara baada ya dakika kadhaa kupita, msafara wa kwenda kwenye maporomoko ulianza, na walikuwa wanatembea kwa miguu, lakini walikuwa wanaongozwa na wale watu wa hifadhi. Wanafunzi walifurahia sana ile safari na walikuwa wakiuliza maswali na kujadiliana kwa kila walichokuwa wanakiona. Waliokuwa wana simu kubwa waliendelea kupiga picha huku wakiwa wanaendelea kufurahia mazingira hayo. Tupigane picha basi jamani, Amy alimweleza vile rafiki yake Queen huku akiwa anatoa kamera yake ndogo iliyokuwa kwenye begi lake. Wow, idea nzuri sana hii, Queen alizungumza vile akiwa na tabasamu na kuchukua ile kamera mikononi mwa Amy. Sasa mnataka kufanya kitu gani? Israeli akauliza vile akiwa anawashangaa wakina Amy walivyokuwa wanahangaika na ile kamera. Njooni tupige picha bwana, Queen aliwaita vile akina Ami waliokuwa wamesimama mbele yao wakiwa wanawashangaa tu. Ami pamoja na Israeli waliangaliana kwanza na kisha wakatabasamu kabla ya baadaye kujumuika nao. Sasa hapa inatakiwa wote tutoke kwenye hii picha moja. Sijui tunafanyaje sasa, Amy aliuliza vile akiwa anakuna kichwa chake. Kazi rahisi sana hiyo, Israeli alizungumza vile huku akiwa anachukua kamera kwa Queen na kumkabidhi Juma Mpina. Mimi ya nini sasa hii? Juma alimuuliza vile Israeli huku akiwa anaishangaa ile kamera. Kula, Israeli alimjibu vile Juma huku akiwa anaendelea tu kujipanga na wenzake kusudi Juma wapige picha. Kwanza watu wote walibaki tu wakiwa wanacheka mara baada ya Israeli kumjibu rafiki yake Juma kwamba ile kamera ale. Wewe bwege nini wewe? Juma alimtukana vile Israeli. Sasa unauliza kitu gani wakati unajua kazi ya kamera ni kupiga picha? Israeli alizungumza vile huku akiwa anakaa pembeni ya Queen. Juma alikaa vyema huku akiwa na seti kamera tayari kwa kuwapiga picha. Walijipiga picha vizuri. Alianza kusimama Ami. Alifuata Amy ambaye alimshika Ami kiunoni huku akiwa anamtazama usoni kwa kutabasamu. Akafuata Queen aliyekuwa anamtazama Ami huku mwishoni akiwa amesimama Israeli aliyekuwa kama anasikitika vile. Wenye wazee, mimi ndo napiga picha hivyo, Juma aliwapa taarifa ile, na bila kuchelewa alipiga ile picha huku akiwa kama anatabasamu vile na kuanza kuitazama kama imetoka vyema. Vipi, imekaa poa? Amy alimuuliza vile Juma akiwa ameenda kuitazama. Hebu tulia huko huko kwanza. Mbona unakuwa na kiherehere hivyo wewe? Kaeni ni watu wange nyingine basi. Juma alizungumza vile akiwa anamrudisha Amy pale pale kwenye pozi lao kusudi wapige picha nyingine. Walikaa tena kwenye pozi la kupigwa picha. Safari walikaa pozi lingine, lakini bado walionekana Queen na Amy wanamtazama sana Ami.
Na Israeli alikuwa bado tu anasikitika kwa kutoonyeshwa ushirikiano na wenzake. Halafu mbona mna mapozi ya kizee sana wadau wangu? Juma aliuliza vile huku akiwa anatazama ile picha ambayo alikuwa ametoka kuwapiga. Hebu leta kwanza hiyo kamera. Israeli alienda kumpora kamera Juma na kisha akakaa yeye kusudi wapige picha wenzake. Wakati Juma anamkabidhi Israeli kamera ile. Kumbe Israeli naye pia alikuwa anachomoa kiberiti cha gesi kutokea kwenye mfuko wa koti la Juma na kukitia mfukoni mwake. Juma alipiga hatua kama mbili na kisha alichomoa sigara yake na kujificha kwenye vichaka kidogo kusudi apate kuvuta sigara ile, lakini alipotaka kuchukua kiberiti chake mfukoni alikosa. Hakuamini kabisa. Ikambidi sasa ajikague kila mfuko, lakini bado mambo yalikuwa ni vile vile. Juma alichukia sana. Akaitupa ile sigara chini na kisha akatoka kwenye kile kichaka na kumtazama Israeli, kwa maana alijua fika kwamba aliyefanya vile alikuwa ni yeye tu, na ndio ulikuwa ni mchezo wake wa kila siku. Israeli alimtazama Juma kwa jicho la wiziwizi na kisha akatabasamu na kujisemea katika moyo wake, najua umechukia mshenzi wewe, lakini yote nafanya kwa faida yako mwenyewe. Israeli alizungumza vile mwenyewe huku akiwa anasimama vizuri kusudi wapige picha wenzake. Walikaa wote watatu na Ami alikuwa amewekwa katikati ya Emi pamoja na Queen. Ami alikuwa anaonekana kumshika Emi kiunoni na Emi alimshika Ami kiunoni. Walikuwa wanatazamana huku akicheka kwa furaha na kumwacha Queen akiwa anatazama tu huku akiwa kama anawachungulia vile. Ehe, hiyo ni nzuri sana hiyo. Israeli alizungumza vile kwa sauti huku akiwa anatazama ile picha aliyokuwa amewapiga. Shenzi sana nyinyi. Mlikuwa mnanitenga mimi. Sasa naweza yako kukutenga. Israeli alijiongelea vile akiwa anatabasamu tu. Queen naye pia aliamua kujitoa na kisha akaenda kusimama na Israeli, na kisha wakawa wanawapiga picha wawili tu, yani Amy pamoja na Ami. Walikumbatiana na kutazamana usoni huku akiwa wenye furaha usoni. Mzee wa kazi ya kutaka kuliacha pozi kama lile limpite. Pale pale akawasha picha moja kali iliyotoka vyema mpaka Queen mwenyewe akakubali. Picha nzuri sana hii. Queen akajikuta akiwa anazungumzia vile huko katika moyo wake akiwa anaumia sana mara baada ya kuiona ile picha. Umeona hata wewe ilivyo kali? Israeli alimuuliza vile Queen huku akiwa anageuza ile kamera na kujipiga wenyewe wakiwa wameweka sura za huzuni. Picha waliojipiga ilitoka vyema sana, na Israeli akajikuta akiwa anaitazama ile picha huko katika moyo wake akiwa kama hajafurahia vile na kutaka kuifuta. Lakini Queen akamzuia na kumwambia kwamba asifute kwa sababu yeye alikuwa ameipenda. Israeli aliishia tu kuguna na kwenda kumpatia kamera Amy. Haya jamani, muda wa kupiga picha katika eneo hili umeisha na sasa tunaendelea na safari yetu. Alisikika vile mwalimu wao akiwa anawahimiza wanafunzi wake wakusanye vitu vyao kusudi waendelee na safari, kwa sababu muongozaji alikuwa ameshaanza kuongoza safari. Israeli haraka haraka alichomoa kile kiberiti cha gesi ambacho alikuwa amekiiba kwa Juma na kumwekea Ami kwenye mfuko wa jinsi bila hata yeye mwenyewe kujua, na kisha waliendelea tu na safari. Watu wakanyanyua vilivyokuwa vyao na safari ikaanza kuelekea kwenye vilele vya milima. Walitembea kwa umbali mrefu sana hadi walipofika eneo moja la wazi na wakatakiwa wapumzike pale. Kama mtu alikuwa anataka kula au kutembea tembea kwa kuangalia maua mazuri yaliyokuwa yamestawi kwa kupendeza kwenye eneo lile, basi ilikuwa ni ruksa. Sasa kilichotokea kwa wanafunzi ni kwamba walianza kusambaa huko na kule wakijaribu kuyashangaa yale maua. Ami na Emi bila kutarajia si wakajikuta wanapotea mara baada ya kutembea umbali mrefu kufuata yale maua. He! Emi akajikuta sasa akiwa anashangaa huku akiwa anasimama na kushika kiuno chake. Nini? Ami aliuliza vile akiwa amesimama nyuma ya Emi. Hivi wenzetu kwani tumewaacha wapi? Emi aliuliza vile akiwa anamgeukia Ami. Ami hakujibu chochote. Cha zaidi aliishia tu kugeuka nyuma na kuangalia kama atapata kuwaona wenzao. Lakini wapi? Aliishia kuona changa tu. Wanataka kuniambia kwamba tumetembea umbali mrefu kiasi hiki mpaka tumewacha wenzetu mbali? Ami alimuuliza vile Emi huku akiwa amemgeukia. Yaani hata sijui niseme kitu gani. Emi alizungumza vile huku akiwa anaonekana kuchanganyikiwa kweli kweli. Relax kwanza. Hebu tuliza kichwa. Ami alimwahi Emi na kisha kumkumbatia huku akiwa anampiga piga mgongoni. Kidogo Emi ile hali ilianza kumfariji na kutulia kwa muda. Sasa hapa tunafanyaje?
Emi alimuuliza vile Ami akiwa ananyanyua uso wake na kumtazama usoni. Hapa sasa inabidi turudi taratibu mpaka walipo wenzetu, Ami alizungumza vile akiwa anamtazama Emi usoni. Kwa bahati mbaya ama nzuri, wakajikuta wakiwa wanagonganisha macho yao na kutazamana kwa muda. Pale pale kila mmoja akajikuta akiwa anaingiwa na hisia za mapenzi, na taratibu walianza kusogeleana na kukutanisha na midomo yao kwa hisia kali sana. Walianza kunyunyana ndimi zao na huku taratibu wakiwa wanapapasana katika miili yao. Kila mtu alianza kujihisi tofauti kwa kile kitendo alichokuwa anakifanya mahala pale. Kwa hali ile ilimfanya kila mmoja wao kukata kiu ya mapenzi kwa mwenzake, kwa sababu ilionekana kwa muda mrefu sana kwamba walikuwa wanatamaniana. Waliendelea na ule mchezo huku Emi akionekana kuwa na hisia kali sana na kumng'ang'ania Ami mwilini mwake. Mara Emi akajikuta akiwa anashtuka na kujitoa haraka katika mwili wa Ami na kuanza kuhema kwa kasi. Vipi, kuna tatizo? Ami alimuuliza vile Emi akiwa anamsogelea alipokuwa amesimama. Nothing, Ami. Emi alikuwa kama ni mtu aliyechanganyikiwa vile. Mimi niko hapa, Ami alijibu vile huku akiwa anasimama mbele ya Emi. Emi hakutaka kabisa kusubiri. Pale pale akajikuta akiwa anachomoka kama mshale na kumvaa Ami katika mwili wake. Akaanza tena kumnyonya ulimi wake kwa fujo huku akiwa na hema kama ametoka kukimbia mbio ndefu. Ami alishangaa sana kwa muda, lakini ikambidi akubaliane tu na ile hali halisi na kuendelea na mchezo ule mtamu. Tunahitaji kwenda sasa, Emi alizungumzia vile kwa sauti huku akiwa anajitoa midomoni mwa Ami na kukilaza kichwa chake kwenye kifua cha Ami. Usijali Emi, utakuwa salama mikononi mwangu na hutopatwa na jambo lolote mpaka tutakapokutana na wenzetu. Na sio leo tu. Nahitaji uwe salama katika mikono yangu kwenye maisha yako yote. Ami alizungumza vile kwa hisia huku akiwa anamkumbatia Emi kwa hisia na kumbusu kichwani mwake. Lile busu pamoja na lile kumbatio na ukichanganya na yale maneno, basi alimmaliza kabisa Emi na kujikuta akiwa analegea na kuzidi kumkumbatia Ami. Nakupenda sana Ami, Emi alizungumza vile kwa sauti nyororo na ya kimahaba. Nakupenda pia Emi. Emi pia alijibu vile huku bado akiwa amemweka katika mwili wake. Inatosha sasa Ami, tufanye utaratibu wa kuwatafuta wenzetu. Emi alizungumza vile akiwa anajitoa mikononi mwa Ami na kuanza kujishika kichwani taratibu kuashiria kwamba ndio alikuwa anatambua amepotezana na wenzake. Nifuate, Ami alizungumza vile akiwa anaanza kupiga hatua ndogo ndogo kwa umakini. Tunaenda wapi sasa Ami? Emi aliuliza vile huku akiwa anamfuata Ami nyuma nyuma. Unifuate mimi nyuma, alizungumza vile akiwa anamshika mkono na kuanza kupita naye kwenye njia zenye vichaka vya maua. Walitembea kama dakika 15 ndipo wakakuta sehemu ambayo walipoacha wenzao. Lakini cha ajabu ni kwamba hawakuweza kabisa kukuta mtu yoyote ule. Kwanza kila mmoja alimgeukia mwenzake na kutazama na kisha wakabaki kutumbua macho tu. Unataka kuniambia kwamba ndo wametuacha tayari? Emi aliuliza vile huku akiwa anashika kichwa chake na usoni alikuwa anaonekana kama anataka kulia vile. Do, maisha hii ni kali, Ami alizungumza vile huku akiwa anashusha pumzi na kukaa chini akiwa anaashiria kuchoshwa na ile hali. Ami, unakaa chini wakati tunahitajika kuondoka hapa? Emi alimuuliza vile Ami akiwa anamfuata alipokuwa amekaa na kusimama mbele yake. Haya yote umeyataka wewe Emi, na maua yako ambayo tulikuwa tunafuatilia. Huu si muda wa kuanza kulaumiana Ami. Sasa unadhani tutawapata vipi wenzetu na wameshatuacha? Ami aliuliza vile akiwa amesimama na kumtazama Emi usoni. Hilo swali natakiwa mimi nikuulize wewe Ami, na sio wewe mtoto wa kiume uniulize mimi mtoto wa kike jamani. Emi, Ami aliita vile huku akiwa anamshika mkono. Nisikilize sasa. Unatakiwa kutulia na kunifuata mimi kila sehemu ambayo nitakuwa napita. Ami alizungumza vile huku akiwa anamtikisa mwili wake. Sawa. Lakini Ami, haupaswi kabisa kuwa na shaka pindi utakapokuwa na mimi. Nimekuahidi kwamba nitakulinda na nitakuwa na wewe kwa kila hali, na niko tayari kufa kwa ajili yako, na hilo ndio ninalokwenda kulitekeleza sasa. Ami alipomaliza kuzungumzia maneno hayo, Alimkamata mkono Amy na kisha wakatazamana usoni. Waliangaliana kwa muda na kisha kila mmoja akajikuta akiwa na matumaini na mwenzake. Sio Amy wala Ami. Baada ya kutazamana wote wakajikuta wakiwa wanapata nguvu na kisha walianza kusonga mbele. Walitembea umbali mrefu sana uliochukua takriban masaa mawili. Ndipo sasa walikutana na sehemu ambayo wenzao walikuwa wamepumzika. Walikutana na maganda ya ndizi, makaratasi ya pipi na biskuti sambamba na maboksi ya juisi yametupwa hovyo hovyo. Walikuwa hapa eh. Amy alizungumza vile huku akiwa anaokota karatasi moja la pipi ambazo alikuwa anapenda sana kula rafiki yake Queen. Inaonekana hawana muda mrefu tangu watoke hapa. Ami naye pia alizungumza vile akiwa anatazama kila kona ya ile milima kama ataweza kuona mtu yoyote. Lakini wapi? Hakuweza kabisa kuona. Amy akajikagua mfukoni hadi kwenye begi lake, ndipo alipokutana na simu yake. Haraka haraka alitoa kwenye begi lake na kuanza kuhangaika nayo. Alizunguka huko na kule kutafuta mtandao, lakini kwa bahati mbaya mtandao haukuwepo kabisa mle msituni. Shit. No network. Alizungumza vile huku akiwa anachoka na kuitupa chini simu yake. Relax basi. Ami alimtuliza vile Amy na kisha kuokota ile simu yake na kumwekea kwenye begi. Nita relax vipi na hali kama hii Ami? Amy alizungumza vile kwa sauti ya juu huku akiwa anafoka. Tulia sasa. Nimesema siwezi. Amy hakutaka kabisa kusikia. Ndo kwanza alikuwa anazidi kupiga kelele mpaka nyani waliokuwa juu ya miti wakaanza kucheka na kuruka kwenye matawi. Kelele na nyie. Amy sasa ilimbidi aanze kuongea na wale nyani waliokuwa wakimtazama kwa mshangao. Wale nyani utadhani kwamba walikuwa wanamuelewa kwa sababu alivyotoka kuwafokea tu waache kelele, na wao ni kweli walinyamaza. Lakini alipomaliza tu wakaanza kucheka tena kwa sauti kubwa hadi wakazidi kumtia hasira Amy. Kelele. Amy akajikuta sasa akiwa kama chizi kwa kupiga zile kelele. Alikuwa anakaa chini kwa hasira kweli kweli. Muda ule wote Ami yeye alikuwa amekaa chini kwa akiwa anamtazama mwenzake kwa ujinga ambao alikuwa anaufanya. Taratibu Ami alijinyanyua na kisha kuanza kumsogelea Amy alipokuwa amekaa amejinamia. Akampatia mkono kuashiria kwamba waondoke. Mimi nimeshachoka Ami. Siwezi kutembea tena. Amy alizungumza vile akiwa ndio kwanza ananyosha miguu chini. Sasa utakaa hapa mpaka saa ngapi? Na ukumbuke kwamba wenzetu wanazidi kwenda mbali. Na mbaya zaidi njia ya kurudia sio hii. Wataunganisha huko huko. Ami alizungumza vile akiwa bado tu amempatia mkono Amy kusudi waondoke. Nimesema kwamba siondoki. Nimechoka kutembea. Unaleta masiara wakati jua ndo hilo linaelekea kuchwea, si ndio? Ukifanya uzembe giza litatukuta hapa hapa. Ami alizungumza vile akiwa anamtazama Amy na asijue kabisa amfanye kitu gani. Nimesema hivi mimi sitaki. Wewe nenda. Kwani lazima uende na mimi? Amy alizungumza vile kwa hasira sana na kumtazama Ami aliyebaki haamini kabisa kwamba yale maneno aliyokuwa anazungumza alikuwa ni Amy. Unasema? Ami akauliza vile kwa mshangao. Kama ulivyosikia hivyo hivyo. Amy alizungumza vile huku akiwa anakaa vizuri na kuegamia mti na kutoa kopo lake la maji kwenye begi. Akaanza kukata mafunda kadhaa ya maji. Ami alimtazama Amy kwa umakini sana kisha aligeuka akaokota begi lake na kisha akaanza kupiga hatua taratibu kutaka kuondoka, lakini alipopiga hatua mbili akasimama. Ami aliposimama alimtazama Amy mara mbili mbili kisha akainama kuashiria Amy aje apande mgongoni. Wewe? Amy aliuliza vile kwa mshangao sana huku akiwa anamkodolea macho Ami. Yes, it's me. Ami alijibu vile akiwa bado tu ameinama. Amy kwa aibu taratibu akanyanyuka na kwenda hadi pale ambapo Ami alikuwa ameinama, na kisha alichukua begi la Ami na kulishika mkononi na akadandia juu ya mgongo wa Ami, na kisha safari ikaanza mdogo mdogo. Walitembea umbali mrefu sana. Amy bado alikuwa mgongoni tu mwa Ami, tena alikuwa hana hata habari kama amepanda juu ya mgongo wa binadamu mwenzake. Shida aliyokuwa anaipata Ami ni ile milima ambayo alikuwa anakutana nayo, na unaambiwa kwamba Amy alikuwa hataki kabisa hata kushuka kupumzisha mwenzake. Alikuwa ameng'ang'ania juu ya mgongo utadhani luba. Hakukuwa na dalili yoyote waliokuwa wanakutana nayo eti ya kwamba kuonyesha wenzao walikuwa maeneo hayo.
Jua lilikuwa limeanza kuzama na giza taratibu likaanza kuingia, na kina Ami walikuwa bado tu wako msituni, bado hawajawapata wenzao. Na mbaya zaidi, bado walikuwa wanahangaika kuipata njia angalau itakayowapeleka eneo ambalo wao watapata msaada. Ami alifika hatua alichoka. Wakajikuta wote sasa wanaanguka chini na hakuna mtu wa kumsaidia mwenzake. Wote walibaki wakiwa wanatazamana na kuanza kuangalia angani tu. Taratibu walianza kuona nyota zikianza kung'aa taratibu kutokana na lile giza. Taratibu Emi akaanza kulipapasa begi lake kutoa chupa ambayo ilikuwa imejaa juisi ya machungwa, na kisha alipoga funda tatu za nguvu. Alipomaliza alikaa vizuri na kumtazama Ami aliyekuwa hoi zaidi yake, na alikuwa bado tu amejilaza kama vile alivyokuwa amejibwaga toka mwanzo. Unatumia hii? Emi alimuuliza vile Ami huku akiwa anampigisha ile juisi usoni mwake. Ami hakujibu chochote. Alibaki akiwa anashangaa tu zile nyota huku kama machozi yakiwa yanaanza kumtoka. Sinaongea na wewe au? Unakunywa hii juisi ya machungwa? Emi akarudia tena kuuliza swali lake kama alivyokuwa amefanya mwanzo la kuipitisha chupa ya juisi usoni mwa Ami. Nakumbuka mama yangu alishawahi kuniambia jambo moja. Nyota ziko nyingi sana angani, lakini nyota inayosifika ni moja tu. Ami alizungumza vile kisha akasita kidogo na kuendelea kuangalia angani. Ile kauli ya Ami ilimshtua kidogo Emi na kujikuta akiwa anaweka chini chupa yake ya juisi na kuanza kumtegea sikio Ami. Nyota ya Jaha ndiyo nyota pekee inayosifika kwa kila mtu, na kila mtu anatamani sana kuiona. Wengi wanaisifia na kuimwagia sifa, lakini wengi wao wanaisifia tu, hawajawahi kabisa kuiona machoni. Na kuna wachache walishawahi kuiona, lakini pia hawakuwahi kujua kama ndio ile nyota inayosifiwa kila siku. Inasifika sana, lakini huonekana kwa nadra sana. Ami alipozungumza hivyo alimgeukia Emi huku akiwa bado tu amelala vile vile chali. Lakini mama yangu hakuishia hapo. Akaniambia kwamba licha ya kwamba nyota ya Jaha ndiyo nyota yenye sifa zaidi, basi hupaswi kudharau nyota nyingine. Lakini pia akanisisitiza kwamba katika maisha yangu niishi nikiwa natekeleza sifa za nyota ya Jaha. Nami ni kati ya wale watu wachache waliobahatika kuiona nyota hiyo. Basi ni pamoja na wewe na mimi. Ami alizungumza vile kwa hisia sana mpaka Emi taratibu akajikuta akiwa anapoa na kumsikiliza kwa umakini. Lakini hata mimi sijawahi kabisa kuiona hiyo nyota zaidi ya kuisikia tu. Emi alizungumza vile akiwa bado ana mshangao usoni mwake na macho yake yalikuwa bado tu usoni kwa Ami. Njoo nikuonyeshe. Ami alizungumza vile akiwa anamtaka Emi amsogelee alipokuwa amelala yeye. Lala juu ya huu mkono wangu. Ami alimweleza vile Emi alale juu ya mkono wake wa kulia huku wote wakiwa wanatazama tu angani. Taratibu Emi alilala kama alivyokuwa ameelekezwa. Akajikuta kichwa chake kikiwa karibu na kichwa cha Ami. Unatakiwa kuwa na jicho la tatu kusudi uweze kuiona hiyo nyota ya bahati ambayo kila mmoja huwa anatamani sana kuiona. Na ukifanikiwa kuiona basi maisha yako yatakuwa mazuri daima. Ami aliongea vile akiwa ananyanyua ule mkono ambao alikuwa amelalia Emi na kunyosha juu kidole chake cha shahada. Ami. Emi aliita vile kwa sauti ya chini na ya kinyonge sana. Shh, shh, shh. Ami alimnyamazisha vile. Na hutaki kupiga kelele kama unataka kuiona hiyo nyota. Utulivu wa moyo na akili pia wanahitajika kwenye harakati za kuiangalia nyota hiyo. Ami alikuwa anazungumza vile kwa hisia sana hadi taratibu akajikuta akiwa anamteka Emi kihisia. Umeiona? Ami alimuuliza vile Emi kwa sauti ya chini huku akiwa anamgeukia kwa kumtazama. Na Emi naye pia taratibu akawa anajikuta akiwa anamgeukia Ami na kugonganisha macho yao. Hatimaye leo na mimi nimefanikiwa kuiona nyota yangu ya Jaha. Naamini maisha yangu yatakuwa ni yenye furaha hadi siku nayoingia kaburini. Ami alizungumza bila akiwa anatazama na Emi. Ami. Emi naye pia aliita vile kwa hisia huku macho yake akiwa ndani ya macho ya Ami. Hatimaye na mimi leo nimekuwa kati ya wale watu wachache waliobahatika kuiona nyota ya Jaha.
Na wewe ndio nyota yangu. Emi alizungumza vile kwa ile sauti ya kimahaba na akaona haitoshi. Mtoto wa kike alinyanyua mkono wake wa kulia na kisha kuanza kumpapasa Ami kifuani. Wewe ndio nyota yangu ya bahati. Wakajikuta wote wawili wakiwa wanatamka maneno hayo kwa pamoja, utazani walikuwa wameambizana. Kila mmoja alibaki akiwa anamtazama tu mwenzake kwa jicho la huba huku akiwa anameziana mate. Uvumilivu kawashinda. Wakajikuta akiwa wanaanza kunyonyana ulimi bila kujali walikuwa kwenye msitu mnene na wenye hatari nyingi. Unaambiwa kwamba mapenzi bwana yanaweza yakakufanya ukajiona mbambe mbele za watu aliyakuwa kiuhalisia wewe ni kimbaomba tu kama yule mwandishi wa hadithi Bwana Amani Kigoyo wa pale Simulizi Mix. Taratibu jamani, maana ndio mtunzi wa hii simulizi. Sasa kama mnacheka itawabidi mcheke kistaarabu, asije akasitisha huduma bure. Okay, hebu tuendelee na kuyaeleza mapenzi jinsi yalivyo, japo kwa uwaga ni shida sana kuyaelezea na kuyamaliza. Unaweza ukajikuta hata uko salama sehemu ambayo imezungukwa na hatari zinazotishia uhai wako, na hiyo yote ni kwa sababu ya mapenzi. Kupendwa ni raha sana, kupendwa ni starehe. Hivyo ushawahi kupendwa wewe? Nadhani bado hujawahi kupendwa, na kama unaona umeshawahi basi jua kwamba bado hizo zilikuwa ni rasharasha tu. Watu wanapendwa bwana, hadi wakikutana na wapenda nao wanaishia kulia tu. Fanya mchezo na mapenzi wewe. Mtu analia tu bila sababu, kisa kumuona tu mtu anayempenda. Hivi ulishawahi kuanza kitu? Kwa nini watu wanafumaniwa? Na mbaya zaidi wanafumaniwa kwenye nyumba na chumba cha mfumaniaji. Sasa jiulize swali. Kwa akili yako ya kawaida ulishawahi kuanza kukatisha kwenye kundi la simba na hali unajua kwamba ni hatari? Na umeshawahi kuanza kwa akili zako timamu kabisa ukaenda kuiba kwenye kambi ya jeshi? Kama majibu ni ndio basi sawa, lakini kama majibu ni hapana basi jiulize ni kwa nini mtu hukutwa na mke wa mtu tena ndani kwa jamaa juu ya kitanda chake anacholalia na mkewe. Usiumize kichwa sana mzee. Jibu ni kwamba ni mapenzi hayo ndiyo yaliyofanya hivyo. Yaani haya mapenzi yakikuteka ni hatari tupu. Hauoni chochote kibaya mbele yako, unahisi dunia nzima ni salama na hakuna mtu mwingine zaidi yako, uko peke yako tu. Hapo ndipo unapokuja kuamini kwamba mapenzi ni upofu, ama mapenzi na ujinga au ulevi. Turudi kwa Ami pamoja na Emi. Hawakujali kabisa wako katika eneo gani. Wao waliendelea tu kufanya ya kwao kwa jinsi walivyokuwa wametekwa na hisia kali za mapenzi. Hawakujali kabisa lile giza la msitu lililokuwa likianza kutanda kila kona. Taratibu waliendelea tu kunyonyana ndimi kwa raha zao, huku akiwa bado wamelala pale pale chini. Ami, ghafla Emi alimuita vile mpenzi wake huku akiwa amelala juu ya kifua chake. Emi. Ami naye pia akamjibu kwa kumuita vile vile. Naogopa. Unaogopa nini? Ami aliuliza vile kwa mshangao sana kutokana na ile kauli ya Emi. Nahofia maisha yako Ami. Ninahofia uhai wako. Emi alizungumza vile huku akiwa amepoa ghafla na kuanza kutoka juu ya kifua cha Ami. Emi, mbona sikuelewi? Niambie kitu gani ambacho nahofia? Ami aliuliza vile huku akiwa anakaa vizuri na wote kukumbatiana. Nakupenda sana ndio. Ninakuhitaji katika maisha yangu yote. Sitaki nikupoteze mapema ama uniache mimi ningali hai. Emi. Ami alimuita vile kwa huzuni huku akiwa anamkumbatia zaidi na kumbusu kichwani. Kwa kifupi ni kwamba Ami hakumuelewa kabisa Emi kile ambacho alikuwa anazungumza. Ikawa kama ni mpishano wa mawazo na maongezi, kwa sababu Emi alionekana kuwa na hofu katika moyo wake, lakini Ami hakuelewa kabisa ile hofu ya Emi ilikuwa inatokana na kitu gani. Usijali mpenzi, nitaendelea kuishi daima kwa sababu moyo wako utaendelea kudunda. Hata kama nikifa madani wewe utabaki hai, basi na mimi pia uhai wangu utaendelea kuwepo. Kupotea kwangu katika hii dunia ni kupotea kwa mioyo miwili, yaani moyo wangu mimi pamoja na moyo wako. Ami alizungumza vile maneno hayo ya kishujaa hadi akamfanya Emi anyanyue kichwa chake na kumbusu shavuni na jicho likiwa usoni kwa Ami. Walikaa katika eneo hilo kwa muda sana, huku giza nalo likizidi kutanda.
Baridi nalo likaanza kuwatafuna na kujikuta wakiwa wanaanza kutetemeka. Lile baridi likamtesa sana Emi kwa sababu alikuwa hajazoea kabisa ile hali, na alionekana dhahiri kwamba ana matatizo ya kifua kwa jinsi alivyokuwa anapata tabu ya kupumua. Mami, Emi aliita vile kwa tabu kwa akiwa anatetemeka kwa baridi. Yes, yani. Ami aliitika vile akiwa anamshika usoni na kumwangalia kwa umakini. Baridi tena ni tesa. Emi aliendelea tu kulalamika vile huku akiwa anazidi kumng'ang'ania Ami. Usijali, ngoja nifanye utaratibu wa kukusaidia. Ami alinyanyuka, lakini akadakwa mkono na kuzuiwa. Wanaenda wapi? Mimi sitaki uende mbali na kuniacha peke yangu. Emi alizungumzia vile akiwa anamtazama Ami kwa shida. Sitokwenda mbali na wewe ikiwa bado unanihitaji. Niko na wewe bado na nitakuwa na wewe daima. Ami alimjibu vile Emi huku akiwa anavuta fulana aliyokuwa amevaa na kumfunika, kisha akachukua begi lake akamwekea kichwani afanye kama mto, na begi la Emi akalitumia kumwekea miguuni kusudi kuzidi kuificha miguu yake isiendelee kupikwa na baridi. Licha ya Ami kumfanyia vitu vyote vile, lakini bado Emi aliendelea kutetemeka na kuzidi kumfanya Ami achanganyikiwe. Akiwa kifua wazi, Ami alianza kuhangaika kila kona na baridi ilikuwa bado linamtafuna. Hakutaka kabisa kumwonyesha Emi kama baridi ilikuwa linamtafuna hata yeye. Mtoto wa kiume alijikaza, alienda pembeni kutetemeka kwa kofi asije kuona na Emi. Hayo ndiyo mapenzi bwana. Eti unajitia unampenda sana mpenzi wako wakati hata kujitolea kufa kwa ajili yake hujawahi kufanya hivyo. Halafu ukiulizwa unajifanya kujitapa mbele za watu eti unampenda sana. Halafu ukiulizwa unajifanya kutapa mbele za watu eti unampenda sana na uko radhi ufe kwa ajili yake. Mzee wewe utakuwa unachembeza unafiki ese. Ami aliendelea tu kutaabika na ile baridi hadi akawa kama anaingiza mikono kwenye mifuko ya jinsi ile, ili mradi tu kulinda viganja vyake visife ganzi kutokana na baridi kuwa kali. Unaambiwa kwamba sehemu za mwili zinazoathirika sana na baridi huwa ni nyayo, mikono, pua pamoja na ngozi ya masikio. Na ndio maana ukienda kule nchi za wenzetu ambapo wanakuwa na baridi kali, unaokuta watu wanavaa sana vitu mikononi na kichwani kama vile kofia kubwa zinazofunika hadi masikioni, na wengine huwa wanavaa vitambaa vizito usoni kuziba pua zao zisije zikaathirika zaidi na baridi. Sasa kama ulikuwa hujui ndio ujue na upate hiyo elimu sasa hivi. Msimu wa baridi ukifika, cha msingi uefiche hizo sehemu, utakuwa unazuia upotevu wa joto la mwili. Ami sasa uvumilivu ulianza kumshinda na kujikuta akiwa anatetemeka zaidi. Lakini alipokuwa anataka kutoa mikono yake mfukoni, ghafla akajikuta akiwa anashika kitu. Pale pale akatulia kwanza muda na kisha akakitoa kile kitu. Israeli. Ami akajisemea vile huku akiwa anaangalia kile kitu ambacho alikuwa amekitoa mfukoni mwake. Kilikuwa ni kiberiti cha gesi ambacho alipewa na rafiki yake akificha mara baada ya kukiba kwa Juma alipotaka kuvuta sigara. Na ulikuwa ndio mtindo wake Bwana Israeli kumwibia Juma mpina viberiti kusudi asiwe anavuta sigara. Lakini wapi, jamaa bado ilikuwa ni ngumu sana kuacha kuvuta sigara. Ami akajikuta akiwa anafurahi na kuanza kupata nguvu upya huku akiwa anatafuta baadhi ya majani makavu aliyokusanya karibu na mahali alipokuwa amelala, lakini akaona haitoshi. Alianza kutafuta baadhi ya vimiti miti na kufanya kama kuni. Emi akiwa hana habari na akiendelea tu kutetemeka na kupumua kwa shida. Ami alipomaliza kupanga kuni zake na zile nyasi sambamba na majani makavu, alianza kuhangaika na kile kiberiti. Mungu alisaidia. Alifanikiwa kuwasha moto na ghafla mwangaza ulianza kutanda taratibu na joto nalo likawa linazidi kupanda katika mwili wake. Aliendelea kutafuta kuni fupi fupi na kisha kuzijaza kwenye ule moto, na kisha alianza kuvuta baadhi ya magogo yaliyokuwa karibu nayo, akachomeka kwenye ule moto kusudi asipate kuzimika haraka. Ami alianza kujihisi afueni na akaweza kwenda kumkumbatia Emi huku akiwa anamlaza kifuani mwake akiwa amekaa kwa kutazama ule moto. Emi naye alianza kujihisi afadhali mara baada ya kupata joto la ule moto. Akamshukuru sana Ami. Asante Ami. Akajikuta akiwa anamshukuru Ami huku akiwa anamkumbatia vizuri. Usijali, kwa sababu ni wajibu wangu na niliapa kufanya hivyo. Ami alizungumza vile akiwa amemkumbatia mpenzi wake. Waliendelea kuota moto hadi miili yao ilipokuwa sawa na kuanza kuchangamka.
Lakini kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, wakajikuta wakiwa wanalala na kupitiwa na usingizi pembeni ya ule moto. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda, hapa ni Simulizi Mix.